Subscribe now on YouTube, Nchi Yetu Online TV.
Dokta, maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde au dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Dr. Kimea, hatuangalii watu wameishi miaka mingapi, hatuangalii watu wameishi miongo mingapi, hatuangalii watu wameishi karne ngapi. Tunaangalia katika dhamana ambayo unatakiwa kukabidhiwa, utafanya jambo gani kubwa ambalo tutalikumbuka kama Wanakorogwe mjini. Hayo ndio maisha thawabu na yanayohesabika.
Daktari,
Wanakorogwe mjini wamesimama hapa kwa ajili yako wewe.
Wewe
usiende kujifanya gari yako ina AC kubwa kuliko maisha ya Wanakorogwe mjini.
Wewe
Sisi dokta hatuwezi wote kwenda kuwa wabunge, kuwa wawakilishi.
Wewe.
Lakini shida zetu umezistadi kwa sababu mzaliwa wa hapa. Matatizo yetu unayajua kwa sababu unatujua.
Wewe.
Tunakuheshimu kwa sababu kitovu chako kimezikwa hapa.
Wewe.
Usiende kubadilika, maisha asiende kukubadilisha Dr. Kimea.
Tabia wewe.
Na leo hii hapa tunakwenda kufanya agano la ndoa. Ndoa kati yetu sisi na wewe.
Yani wewe.
Na uende ukatengeneza utaratibu wa kukutana na sisi kila baada ya muda mfupi. Dodoma sio nyumbani kwako.
Mambo bado ni moto.
Kwamba waliona Dr. Kimea anafaa kupeperusha bendera ya kutafuta kiti cha ubunge. Waliona mengi, na mimi nawaahidi ndugu wa Korogwe kwamba sitowaangusha. Nitatumia uwezo wangu wote niliokuwa nayo, nitatumia elimu ambayo Korogwe mlinisomesha kwa shida na taabu, kuweza kufikiria, kuweza kubuni miradi ambayo itapeleka wilaya yetu ya Korogwe juu. Ndugu zangu wa Korogwe, kwanza ninawashukuru sana kwa jinsi mlivyokuja mahali hapa kwa wingi. Hii inaonyesha imani gani mliokuwa nayo juu yangu. Na mimi leo nataka kuwaahidi kwamba sitakuja kuwaangusha. Nitatumia uwezo wangu wote, nitatumia nguvu zangu zote ili kuwaletea yale maendeleo mnayohitaji.
Mambo bado ni moto.
Nchi yetu.